Fanye kazi hizi kwa uadilifu mkubwa, lakini pia tukajitolee kuwahudumia wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtetezi wa jinsia zote, wa wananchi wote, na sisi kwa sababu tumepata nafasi hizi tukawatumikia wananchi pasi kujali hali zao za maisha na makabila yao na hata kipato chao.
Kiongozi ni kioo cha jamii. Wewe kama kiongozi mwanamke, naomba tukatende matendo mazuri. Popote utakaposimama watu watasema huyu ni kiongozi. Kwa hiyo ukifanya vibaya utawakilisha vibaya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kanuni ya uongozi na maadili toleo la 2017 linasema kipengele cha majukumu la kiongozi. Kiongozi ana wajibu wa kulinda na kutetea Chama cha Mapinduzi. Utalindaje na kutetea Chama cha Mapinduzi? Utalinda kwa matendo yako. CCM oye! Lakini pia kiongozi una wajibu wa kutimiza majukumu yako kikamilifu. Naomba nitamke majukumu mawili ya mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji ana wajibu wa kulinda amani katika eneo lake. Kwa hiyo kiongozi mwanamke, popote utakaposimama, hakikisha unalinda maslahi ya wananchi. Ukilinda maslahi ya wananchi, wananchi watasema hakika Chama cha Mapinduzi kimetuletea kiongozi mzuri.
Mgeni rasmi, madhumuni ya kukutana au kufanya sherehe hii, tafrija hii ndogo ya wanawake na Samia kwa ajili ya kuwapongeza wanawake waliothubutu na akaweza kutoboa au kuweza kufaulu katika kinyang'anyiro hiki. Kwa heshima na taadhima, tukaona ni vyema tukawafanyia tafrija ndogo ili tuweze kuwapongeza kwa ajili au kwa sababu ya uthubutu wao. Hongereni sana wanawake na Samia.
Sasa umoja una jumla ya wanachama 1300 kutoka wilaya zote za mkoa wa Simiyu. Makao makuu ya umoja huu kimkoa yapo wilaya ya Maswa, ambapo viongozi waandamizi wa kiwilaya akiwemo mkurugenzi mtendaji ndugu Maisha Mtimba na mkuu wa wilaya ndugu Aswege Kamunyonge waliunga mkono na kututia moyo na hatimaye kufanikisha uundaji wa umoja huu.
Sisi ni viongozi na kiongozi ni kioo, na ni kioo cha jamii, jamii anayoiongoza, si vinginevyo. Kwa hivyo tujihifadhi, vingine tuvifiche, sio vizuri. Sherehe hii tumeiandaa kwa matakwa yetu na kwa michango yetu. Kama sisi hatutaiheshimu, hakuna atakayeiheshimu.
Wanawake na